Mwenzangu, watu walipata tabu na huu Uislamu. Wanawake walikuwa wanabururwa Madina, wanafungwa kamba kwa sababu hawarushi roho, hawachezi ngoma, wako ndani wanasomeshana dini. Makafiri wakisikia wanavunja milango, wanawashika, wanawaburura Madina kwa kamba. Mimi na wewe tumebururwa na nani? Mimi na wewe tumetukanwa na nani? Dini tunayoipata kwenye kisahani cha dhahabu leo twaidharau. Wanawake ndio wanajitia kwenye media, TikTok watu wote wapo, Instagram watu wote wapo, sijui kuna nini na nini na nini. Msichana wa Kiislamu anavua hijabu yake, anajitia ma makeup, anaachia manywele, anavaa anavyotaka. Isitoshe kuvaa na kucheza, bado anacheza na huku ulimwengu unamtizama. Ya Allah, wapi tutakwenda kusimama kesho? Tujiulize mimi na wewe leo, Rasul sallallahu alaihi wasallam akarudi duniani, atapenda kutuona? Tujiulize, kila mtu ajua nafsi yake, ajua mambo yake. Mimi ataniangalia mimi Rasul sallallahu alaihi wasallam? Atafurahi kuwa mimi ninayoyafanya ya sawa? Au atanikuta nimejifaragua kule aryanin, uchi, tabarruji jahilia, halafu tunataka ndoa isimame.